Mpenzi mtazamaji, huyu mama binti yake wa kwanza ana miaka 20, lakini ukimtazama utazani huyu mama yuko form 3 kabisa. Bado anang'aa kabisa. Yaani maana yake ukiwa kwa Yesu mambo ni mazuri, wala uzeeki.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa PTV Tanzania, tunasema ulipo tupo, tutafika kila kona ya hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Tukiwa katika mkoa wa Shinyanga, tukiwa tumefunga safari zetu kutoka Dar es Salaam, na sasa tuko mkoa wa Shinyanga, lakini tuko sehemu moja inayoitwa Mwamagunguli. Niko na wenyeji, ili nadhani ni jina la Kiruga, wanaweza wakatueleza Mwamagunguli ni nini. Lakini kama unavyowaona watu hawa wakiwemo watoto, wanawake kwa wanaume, mabinti kwa vijana. Tumekuwa na semina nzuri sana ambayo nimekuwa nikiongoza mimi mtumishi wa Mungu Filipo Gregory. Leo ni siku ya saba tumehitimisha, na hapa nikasema ni vyema sana nikamsogezea mtazamaji wangu akaweza kufahamu ni jambo gani ambalo limejiri katika ili kanisa la Mwamagunguli Anglikana hapa Shinyanga. Na moja kwa moja nitakwenda kwa mchungaji, yeye ni mchungaji mstaafu lakini bado anaendelea kumtumikia Mungu. Leo alikuja kunitia moyo, atatuambia kama analijua hilo jina la Mwamagunguli linamaanisha nini. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Habari ya uzima?
Sijambo.
Sijui Mwamagunguli maana yake ni nini?
Mwamagunguli sijafahamu sana kwa sababu mimi nakaa kijiji kingine.
Ndio.
Mtaa mwingine unaitwa Ibadakuli.
Okay, basi angalau hata kama Mwamagunguli ujui nini maana yake, hebu tuambie Ibadakuli sasa nini maana Ibadakuli?
Ibadakuli ni mahali ambapo kulikuwa na wadudu fulani wanaitwa kuli. Sasa katika kuwaua walikuwa wanatumia mikono yao kuwakamata hivi. Sasa kushika hivi ni kama kubada, manake Kubada ndio ikaitwa Ibada Kuli.
kubada.
Wale wadudu ni kuli na kubada ni kuwakamata.
Kuwakamata. Mpenzi mtazamaji wa PTV, unaona sasa mambo hayo. Manake baba mchungaji amesema ile wadudu walikuwa wanaitwa kuli, lakini bada ni kukamata. Kwa hiyo ibada kuli maana yake ni kukamata wale wadudu. Lakini pia tuko na watu mbalimbali wangependa tu kutoa sauti zao ili mpate kuwasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mmeionaje semina?
Nzuri.
Ni nani hapa ambaye anasema Mungu amefanya muujiza katikati ya hii semina? Mtu mmoja tu aje niambie nini Mungu amefanya. Usiogope. Ni nani anayesema kwa kweli kuna jambo ambalo Mungu amefanya katika maisha yangu? Nilikuwa nasumbuliwa na hili lakini saizi namshukuru Mungu. Ehe, njoo mama, njoo, njoo na wewe. Naona unataka kusema, njoo. Njoo. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Ninaendelea vizuri.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Joyce Shija, ni mwinjilisti mteule katika kanisa hili. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupitia semina hii. Ninamshukuru sana Mungu, amenipigania sana katika maisha yangu. Nina vidonda vya tumbo vinavyonisumbua kila siku, lakini katika kufunga siku 4 sijahangaika kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tumpigie Yesu makofi. Mpenzi mtazamaji, kumbe hata vidonda vinapona kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Nestori.
Nini Mungu amefanya?
Mimi katika semina hii Mungu amenipigania, nimepona hata miguu yangu tangia jana ni mzima kabisa. Yaani nilikuwa nashindwa hata kupanda hata mpunga kwenye majaruba, lakini leo nimejaribu kupanda mpunga, mguu wangu yani ukakubali kabisa. Nikatoka muda kwenye majaruba wala hata kuuma. Jamani, mimi nashukuru sana hii semina.
Mama ameponywa mguu kwa muda gani umekusumbua?
Yaani na miaka mingi mno.
Ulikuwa unakuuma? Unakusababisha usifanye kazi? Lakini Yesu amekuponya.
Lakini leo Yesu ameniponya.
Ubarikiwe sana. Mpenzi mtazamaji wa PTV Tanzania, tunaendelea na mahojiano kidogo ili tuweze kukamilisha. Mwingine ambaye anasema Mungu amefanya jambo kwenye maisha yake, usiogope, njoo. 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 Njoo mwalimu. Mpenzi mtazamaji wa PTV, tunaendelea kupata ushuhuda ukujenge, hata wewe Mungu anaweza akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Stella Ngerageza.
Huyu ni mwalimu jameni, unamuona hata alivyokaa kiwalimu walimu. Nini Mungu kafanya juu yako mama?
Kwa kweli mimi nashukuru kwa niaba tu ya familia yangu.
Ndio.
Huyu binti yangu Rehema ambaye tulikuwa tunahudhuria naye hapa siku zote za nyuma.
Aje Rehema, aje Rehema. Amemtuma nyumbani, ametoka kidogo.
Alikuwa hawezi kuomba. Yaani ile tukukaa tu ndani ya familia tu ndani kwamba Rehema sasa ongoza maombi, alikuwa hawezi. Lakini namshangaa Mungu sana kwa siku hizi. Nimempangia kabisa kwamba utaomba kwa wiki nzima, utaongoza ibada ya sisi ya familia na utaomba, lakini ameweza. Kwa hiyo namshangaa sana Mungu, ameweza kutenda.
Amin. Amin. Jana ameniambia kwamba alikuwa anasumbuliwa na tumbo muda mrefu na moyo ulikuwa unamwenda mbio wakati nilipokuwa naanza kuomba, lakini jana amenitumia message amesema, mtumishi nakushukuru sana kwa sababu saizi sisikii tena kuogopa.
Ni kweli hiyo hali imetoweka. Hiyo hali imetoweka kabisa.
Ndio.
Hali aliyokuwa naisikia kwa siku mbili, ile siku ya kwanza na siku ya pili ndio yakafumuka yaliyofumuka, lakini baada ya hapo hajisikii tena uoga na kule kuuma kwa tumbo alikokuwa na kuhisi hakupo tena.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amina. Lakini ningependa niongee na mama mwinjilisti ambaye tumekuwa naye, kwa kweli ameongoza vizuri ibada, nimebarikiwa, na bila shaka ipo siku tutafika kwake na chombo chetu cha PTVTanzania. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hivi mama, una watoto wangapi?
Watatu.
Binti yako wa kwanza ana miaka mingapi?
20.
Mpenzi mtazamaji, huyu mama binti yake wa kwanza ana miaka 20, lakini ukimtazama utazani huyu mama yuko form 3 kabisa. Bado anang'aa kabisa. Yaani maana yake ukiwa kwa Yesu mambo ni mazuri, wala uzeeki. Miaka 20 ana binti kabisa. Mama, nitangulize kwanza kushukuru kwa sababu umeweza kuwa pamoja nami na umeniunga mkono kwa nguvu zako zote na kwa muda wako, na pia umeongoza vizuri ibada. Nini maoni yako kuhusiana na hii huduma inayoendelea kwa Shinyanga hii?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa. Kwanza pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Siku mtumishi ulipofika pale kulikuwa na binti alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Na lile tumbo lilikuwa likiuma linashika mpaka mguu, anashindwa kutembea. Lakini ulipofika pale, ingawaje hakusema kwamba alikuwa anaumwa, baada ya kuondoka kaniambia ninamshukuru Mungu kwa sababu ameingia mtumishi hapa, sijamwambia lakini nasikia kupona na sijamsikia kusema tena anaumwa tumbo mpaka siku ya leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema hii. Mungu aendelee kukupigania mtumishi wa Mungu, uendelee kuitenda kazi hii ambayo Mungu amekupa kipaji cha kuifanya ili kusudi uendelee kutufungua wale ambao tumefungwa. Mungu akubariki sana.
Amina. Mtazamaji wa PTVTanzania, ninamhitaji Rehema aje azungumze kitu kwa sababu mama yake kuna jambo amezungumza, alikuwa amesema amemtuma, lakini hemu ngoja aje kidogo azungumze kwa dakika mbili, afu tutahitimisha wote kwa pamoja na Mungu atakubariki. Rehema njoo. Rehema, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vipi, unajisikiaje saa hizi?
Najisikia vizuri.
Bado unaogopa?
Hapana.
Uko safi kabisa. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Ulikuwa ukiomba, mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kasi sana.
Lakini saa hizi?
Hamna.
Basi Mungu akubariki. Tungependa kama kuna mtu ambaye anaweza akatupa historia ya huu mti. Ujue miti kama hii inavyoonekana, wakati mwingine zamani hizo watu walikuwa wakifanya mikutano yao, mikutano wakati mwingine ya kijiji, sehemu nyingine miti kama hii watu walikuwa wakifanya matambiko, wakati mwingine wachawi walikuwa wakikusanyika kwenye miti kama hii. Sijajua huu mti, lakini kama atakuwepo mwenyeji tutamuomba ambaye anaweza akajua historia ya huu mti. Basi sote kwa pamoja naomba turudie haya maneno, tuseme PTVTanzania.
PTVTanzania.
Tunawakilisha.
Tunawakilisha.
Basi Mungu awabariki sana.
Amina.
Amen.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.